Kwingineko ni kwamba jumla ya wajumbe na washikadau 11,000 wamewasili katika kaunti ya Homa Bay kuhudhuria kongamano la ugatuzi mwaka 2025, huku hali ya usalama ikiimarishwa kabla ya kufunguliwa rasmi hapo kesho na Rais William Ruto, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye amekuwa akifuatilia masuala haya katika kaunti hii ya Homa Bay. Ni kwamba wajumbe walioegesha vibanda vyao wameelezea matarajio yao zaidi ya hotuba ya rais katika hazma ya kuboresha masuala ya ugatuzi humu nchini.
Hii ndiyo taswira kamili ya uchanja wa shule ya upili ya Homa Bay ambako jumla ya wajumbe na washikadau 11,000 wamepiga kambi kuonyesha mafanikio na mapendekezo ya shughuli za ugatuzi nchini. Washikadau hawa wanaimani kuwa miaka 13 baada ya kuanzishwa ugatuzi, taifa limepiga hatua mahususi kuleta huduma mbalimbali karibu na mwananchi wa kawaida, wakiwa na matarajio kuwa serikali ya kitaifa itaendelea kuboresha utangamano wake na zile za kaunti.
We are very happy to be in today's devolution, very excited, and the theme is very good because it says is for the people, and it focuses on saying devolution is a catalyst for equity.
Tuyazungumuze, tusiyafiche chini, tuondoke na tuyaseme ili watu wetu waweze kusaidika.
Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amesema usalama utaimarishwa nje na ndani ya eneo la hafla kuboresha usalama wa washikadau na wageni waalikwa.
So for guests who are probably will be operating from Kisii County or Migori County or Kisumu County, we are giving them the assurances that the coverage is not just limited to Homa Bay County. And when you talk about Homa Bay County, we are not just talking about Homa Bay town. Yes.
In Farm Africa and of course in our program Youth in a Sustainable Aquaculture, we do a lot of partnerships with the county governments, especially the Directorate of Fisheries and the Directorate of Agriculture.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya Baraza la Magavana Muthomi Njuki ametaka kuchunguzwa upya jinsi rasilimali zinazokusudiwa kwa afya zinavyogawanywa kati ya ngazi mbili za serikali, akisisitiza kuwa asilimia kubwa ya bajeti iliyoidhinishwa bungeni inafaa kwenda kwa vitengo vilivyogatuliwa.
When the legislative arm of government realizes that they are not in competition with the counties, then we will have better opportunities for counties.
Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi hafla hii hapo kesho asubuhi. Mike Kaguongo, TV47, kutoka kaunti ya Homa Bay.